Watu takriban 47 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko yaliyoambatana na maporomoko ya udongo huko Katesh Hanang mkoani Manyara, na hii ni kutokana na mvua kubwa iliyonyesha. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amezungumza na waandishi wa habari, hii taarifa yao TBC, na kueleza hali ilivyo na shughuli za uokozi zinavyoendelea.
Haya ni mafuriko ambayo yametokea leo asubuhi baada ya mvua ambazo zimenyesha kuanzia jana usiku mpaka leo. Mafuriko haya yamesababisha maji mengi makubwa kutoka huku juu ya milima ambayo yalikuwa yamebeba miti, mawe makubwa na matakataka yote kutoka huko juu na kila kitu kuleta huku chini. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kupata mili ambayo inakadiriwa kufika mili kama 23 mpaka muda huu naongea na nyinyi, lakini tuna majeruhi kama 30 ambao wako kwenye hospitali yetu ya mkoa, ya hapa Hanang wilaya, lakini pia katika hao kuna majeruhi watano ambao kidogo hali yao haikuwa nzuri sana, wao tuwapeleka hospitali ya mkoa. Lakini juhudi za kuendelea kuokoa miili mingine zinaendelea, kwa sababu kama ambavyo mnaona hii mvua imekuja na vitu vingi, imekuja na mawe na mamiti makubwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miili tumeipata kutoka chini ya miti na chini ya nyasi. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuokoa linaendelea, kuokoa ambao wamenasa ndani ya nyumba, lakini pia kuokoa miili ambayo tunadhani itakuwa imefukiwa na vifusi.
Kufuatia mafuriko hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye anahudhuria mkutano wa COP28 ambao unafanyika huko Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, ametuma salamu za pole na kutoa maelekezo kwa vyombo vinavyoshughulikia maafa hayo.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka. Kwa hiyo nguvu zote za serikali tutakuwa huko. Nimemtaka waziri pia anayeshughulika na maafa awepo huko. Sasa ni imani yangu kwamba serikali tukiweko huko, basi huduma zinazofaa zote zitakuwa zimepatikana. Niwape pole wananchi wote, nami niko njiani kurudi huko kuja kushirikiana na wananchi katika hili lililotupata. Poleni sana, asanteni sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.